Karibu mpendwa mtazamaji ama mfuatiliaji wa vipindi vya Ndoto Yangu TV. On the mic upo nami La Melody Arts. Behind the camera ni Vasco Mnyama. Kama kawa, na kukaribisha tena katika kipindi Fahamu Leo, straight out Ndoto Yangu Online TV. E bana, leo tumeamua kufanya kitu cha kitofauti sana. Mkisikia wale watu wanasemanga call the police, mjitokeze haraka sana because tumefanya kitu inaitwa uvamizi katika jengo la Watanashati ama nyumbani kwa CEO wa Watanashati Classic. So naomba uungane nami. Hajui kama tunakuja kumtembelea. This is a surprise. Kwa sababu ile siku ya event tulijaribu kumtafuta, mwana alikuwa ako busy sana, hataki kufanya interview na sisi. Hebu acha tujaribu bahati yetu leo. Fuatana nami, ongozana nami kupata habari kamili. Come on bro. Unaweza ukaona mazingira yalivyotulia, runda ya Meru hii. Hapa anasemaje huku? Anajaribu kumpigia mwana hashiki simu. Sijui kama mlinzi wataturuhusu kuingia. So acha tujaribu bahati yetu. Shako watu wa umbea. Kwambia hapo awali, mfuatiliaji wa vipindi vya Ndoto Yangu TV, tumefika kwenye geti ya Watanashati Classic mahali wanaishi. Nyumba za kifahari. Hii ni runda ya Meru wazee. So tunaenda kugonga mlango tuone kama tutaruhusiwa kuingia. So maombi yenu, maombi yenu wana ndoto. Atafungua huko. Oh, inakuaje mwana?
Poa.
Fresh mzima?
Fiti.
Tulikuwa tunataka kumuona Kayfar huko ndani.
Ni kamera hiyo.
Kamera si tunaweza.
Hakuna mambo na makamera sai bro.
Ah bro, huyu ni mtu bro, huyu ni mtu wa media bana.
Hakuna mambo na makamera. Huku hakuingii mambo makamera huku brother.
Ah, kidogo tu mshikaji wangu sasa ndo nini sasa?
Hakuingii mambo na makamera huku. Hakuingii mambo na makamera huku.
Kaka fungua basi tunashusha kamera mzee. Oa bro. Oa bro.
Eh, ni aje?
Shwari, shikamo.
Fiti kabisa, inakuwaje bro?
Fresh, Ndoto Yangu TV hapa.
Ah, nashukuru, inakuwaje?
Fresh kabisa. Unajua sisi tuko hapa kwako mzee. Sijui kama unaweza kuturuhusu tukuone. Maana mlinzi amegoma.
Lakini unajua hamjani taarifu kwamba mnakuja kwangu. So unajua hiyo ni mambo ya ghafla pia.
Lakini sisi ndugu zako bwana, kidogo tuzungumze dakika 10 tukuachilie shekhe.
Unajua kuna utaratibu, ungenipigia simu na mapema tungefanya hiyo mipango.
Da, samahani kwa hilo, next time.
Kwa sababu saa hizi mi niko busy kidogo, kuna vitu navifanya. Naam.
Dakika kidogo tu tuongee na wewe, tukuone tu, tuzungumze nawe kidogo afu tukuache.
Ongea na Omedi hapa.
Mnyama huyo yuko wapi huyo?
Oya, vipi bro?
Mnyama kwenye biti huyo. Wapi mzee?
Inakuwaje?
Ah, mzee bana, nimezuiliwa shekhe wangu bana.
Inakuwaje bro? Vipi vipi? Issue nini?
Fresh bana, mlinzi amenikataza kuingia bana. Afu Kayfar anasema mpaka wewe uje unichukue.
Ah, mwanangu unajua hata tulikuwa tunaondoka mwanangu, tulikuwa tunatoka kidogo. Sasa
Ah, kidogo Medi bana, hata wewe usizingue mzee. Ai, kidogo tu naongea na wewe.
ngoja ngoja kidogo basi nakuja. Dakika hata sawa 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 sawa.
Hebu njoo. Haya. Haya haya kaka. Wazee wa Mbanga tunaingia kwa mpigo. Hey!
Mnaweza ruhusika lakini sio kwa nyumba yake mpaka huyo mwenye muhusika afike. Mpaka yule mwenye anakuja chukua afike ndio muingie ndani, lakini kivivi si rahisi kama venye mnafikiria.
So tusubiri nje.
Msubirini.
Hey! Ah! Kubwa la maadui hili. Mambo vipi bro?
Fresh ndugu yangu, vipi?
Ah bro, siku hizi naziliwa kwa mlango bana. Watu wakubwa kwa nini mnaweka ulinzi kama huo?
Unajua issue ni kwamba tulikuwa tunaondoka bro.
Si kidogo tu tuingie ndani mzee. Tuongee na huyu mkurugenzi.
Sijui kama atakubali lakini
Shukrani, shukrani sana.
akikubali sawa. Akikubali sawa.
Finally.
Akikubali ni sawa lakini msikuwe kama na bana sibani ndugu yangu tofauti.
Sawa. Wewe unakaza mwanangu. Kitu cha ajabu nimekutana nacho ni kwamba mpaka vijana wa Watanashati, ule msanii mpya wao ambaye amesainiwa yuko humo ndani. So exclusive leo ni kama 12. So stay with me. Let me give you an exclusive interview. Amazing, amazing. See you. Kiongozi mnana huyo. Ah, ndinga kali. I say. Wakubwa wanafaidi I say. Kiongozi, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kwani gari ina issue nini?
Hapana. Mimi nakuja Zetu sisi tunataka kutoka bana brother.
Samahani, si tushasema samahani kiongozi.
Inakuwaje lakini mko poa?
Fresh fresh kabisa.
Next time mkija mnatuambia.
Mzigo mkali huyu.
Salimia cameraman wako hapa, asante sana.
Unasalimiwa cameraman.
Inakuwaje?
Fresh, fresh kabisa. Mambo vipi?
Niambie niko
Nimekuja ghafla na niseme samahani juu ya hilo kwanza. First of all, na nahisi ile
Naam. Mzitoe kwanza hapo ndani, mmeziweka zikiwa nyingi kabisa. Naam.
mi nimekuja kwa sababu nakumbuka ile siku ilikuwa na event hapa ya Watanashati. Hii mlikuwa mna launch msanii wenu mpya. Sikupata nafasi ya kuzungumza na wewe kwa sababu ulikuwa busy sana. Unaona? Nikasema leo sio mbaya nikikukurupugizia hata kama ni dakika kidogo tu tuzungumze. Kwani kuna ubaya?
Kuna ubaya sema sijui kama tutachukua muda mrefu kwa sababu kiukweli tunaondoka, yani sasa hivi tunavyozungumza sisi unaona tuko tayari. Nataka kwenda pia kufanya mashave nini na nini vitu kama hivyo, unaelewa?
Naelewa. So nianze kwa kusema hivi, kwanza hongera sana kwa kazi nzuri.
Asanti sana ndugu yangu.
Nikisema manager wa wanasanaa na mkubwa katika watu wanao organize events kubwa kubwa in Meru ama Mount Kenya region, utanikosoa wapi?
Naam. Naam. Siwezi kukukosoa sehemu yoyote lakini naweza nikakusahihisha kusema kwamba uko sahihi.
Thank you so much. So, mi kwanza swali langu la kwanza la kizushi. Unajua sisi kuingia huku ndani tumesumbuka sana na hili liko wazi na wana Ndoto Yangu TV na hisi mmeona hilo liko wazi. Kila inapotajwa history ya mtu ambaye amejenga wadhifa mkubwa kama huu mpaka kiwango unazuiliwa kwa mlango ukiingia kwake, sio kitu kidogo eh?
Naam. Naam.
Itakuwa kuna simulizi nyuma ya maisha yake, na kila tunapouliza kila mmoja ambao ya watu ambao wamefanikiwa huwa zinaanzanga na kusema aliteseka, alihangaika, alipitia shida.
Naam.
Hivi kwa Kayfar ni tofauti?
Sio tofauti na watu wengine. Unajua hakuna siku unaweza ukaamka tu ukawa wewe mpaka utengeneze wewe mwenyewe ndio uwe wewe, umenipata? So ndo pia mimi nimepitia changamoto nyingi sana na bado sijafika sehemu ambapo kwamba nataka kufika. Niko katika process ya kuwa mimi nakuwa, ndo hivyo.
So mtu ambaye hajui KAYFAR Watanashati ni nani, tumweke wazi kupitia Ndoto Yangu TV.
Mimi KAYFAR Watanashati, mimi ni mwanaharakati wa sanaa.
Ndio.
Mimi ni talent manager, mimi ni events coordinator na pia bado mimi ni mtangazaji wa redio Tuliza FM. Mimi natangaza, nafanya kipindi cha burudani.
Wow. Burudani.
Yes.
So hapa nafanyia interview presenter mwenzangu.
Unafanyia presenter mwenzako, sema wewe sasa ndio unanioji. So leo hii wewe ni presenter, mimi leo ni mwanaharakati wa sanaa, mimi sio presenter leo.
Wow, nimependa hiyo.
Naam.
Nitakutoa nje kwanza ya sanaa. Tarehe 29 Septemba 2016 kwenye ukurasa wa Facebook wa Watanashati Classic ilipostiwa post inasema, ilikuwa ni video yenye background ilikuwa ni wimbo wa Kamatia Chini wa Navy Kenzo kama sijakosea. Ilikuwa inasema Watanashati Classic jana tulirepresent Hope Children's Home Nkubu. Hashtag Chapati Festivals. Thanks Alex Kinyua na watu kadhaa. Okay, hiyo. Na nilikuwa nataka kuuliza kwanza, unajua mtu mpaka inakusukuma kwenda kufanya vitu vya kijamii kama hivi, lazima kuna maisha ambayo umeyapitia. Ni kipi kinakusukuma unaona ni kama unahitaji kuipea jamii?
Kwanza ni unajua kila mtu anavyokuwa anakuwa kwa kusaidiwa kwanza, na ukiona kuna watu wanakuwa na uhitaji sehemu nyingine tofauti, tunajitolea, tunang'ang'ana, tunaunganisha mbili tatu, tunaunganisha watu wawili watatu, tunajaribu kufanya namna ili pia watu wengine wasaidike, kwa sababu sote tumekuwa kwa njia ya kusaidiwa. Unapata hakuna mtu amejifikisha bila kusaidiwa.
Kweli.
Wenye kutotoa ile shukrani ama kurudisha fadhila ni kiburi yao tu, mimi naamini hivyo.
Hivi mtu ukisikia anasema KAYFAR kutoa kwa jamii na anarekodi anapost Facebook, ujamani mshamba yani. Mrimbukeni vile. Tutamweka sawa aje hapo?
Ni mwenye anasema ni ushamba, ni ulimbukeni, ni upuzi, ni mtu ambaye kwamba yeye hatoi. Unanipata? Kwanza yeye ni mgumu kabisa kutoa. Unajua unavokuwa kioo cha jamii, wakati mwingine wewe ni mtu watu wanakuangalia, na tunavokuwa tunafanya vitu kama hivi ile na tukarekodi, ni kuhamasisha mtu mwingine pia afanye kitu kama hicho. Sio eti tunafanya kuonyeshana, kwa sababu kuna vingi tunatoa bila kuonyesha, unapata?
Kweli.
Kuna wengi tunakutana nao pasipo hata kamera, tunatoa, unanipata?
Ndio. Ndio.
So mwisho wa siku Tukirekodi matukio ni kuonyesha jamii kwamba wanastahili kufanya vitu kama hivyo, na sisi tusipofanya nani atafanya?
Mimi nimeshukuru kwa hilo jibu. Nahisi kila mmoja ambaye mwenye negativity about kusaidiwa kwa watu hapa nje mitaani, watu wana shida tofauti tofauti, huwa mnakatisha tamaa ma celebrities kuwasaidia watu wengine. So mimi kidogo nakurudisha nyuma. Unajua hata mimi nimeanza kuongea na wewe, mimi najua KAYFAR jina kubwa sana. Hivi KAYFAR majina yake halisi kamili ni nani na amezaliwa wapi hivi?
Mimi naitwa Kelvin KAYFAR Mundia. Mimi nimezaliwa Voi, nimezaliwa huko Voi, ndio kuzaliwa mimi nilipozaliwa, naam, lakini sema mimi ni Mkenya kwa ujumla, kutaja sijui nakaa sehemu gani gani gani, Mimi ni Mkenya tu kwa ujumla.
Mombasa huko. Nimependa hiyo. KAYFAR alianza harakati za kuwa mwanaharakati wa sanaa kipindi gani?
Mimi nimeanza kama niko primary kiukweli, sitakudanganya kwa sababu primary nilikuwa mimi ndo kiongozi wa percussion band ya shule, ilikuwa iko shule. Nafikiria simu yangu inaita dakika 0, nipokee pia simu yangu huwa inaita sana.
Viongozi bana.
Hello? Yeah. Poa sana. Kabisa. Ni 500. Tarehe 8 mpaka tarehe 14. Aya, sawa.
Na PA yuko pia.
Pole pole kwa hiyo, pole, mi nakuwa napokea simu nyingi sometimes, na zote lazima tuzihudumie. Kwanza mi ni mtu siwezi kulenga simu ya mtu.
Oh. Hiyo nayo naweza testify juu hata simu yangu umeipokea.
Siwezi kabisa. Naam.
So tulianza kuwa manager wa mwanaharakati wa sanaa tukiwa shule primary, si ndio?
Primary, high school nimekuja nimekuwa entertainment prefect for 4 years. Nilivyoingia tu shule ambapo kwamba nilisoma nikawa entertainment prefect. Hata certificate zangu mimi watu walivyokuwa wanaandikiwa sijui he was good in nini nini, mimi yangu ilikuwa ni the best entertainment prefect.
Wow. That's beautiful.
Yeah.
So kama manager anayependa maendeleo ya wasanii, awadi zina thamani gani katika mziki kwa ujumla?
Award thamani yake ni kuonyesha, ni kitu ukiamka pia uione inakuhamasisha, yani inakupatia motivation, unatamani pia kuwa na ingine zaidi. Unajua unapokuwa na award moja kwa nyumba, unatamani ingine iongezeke, na pia ni kitu chenye hata yeyote akija, yani kinadumu, utaweza kutestify na kumwambia hii nilipatiwa kwa sababu ya hiki na hiki na hiki. Yani kikubwa zaidi ni inaongeza thamani yako wewe mwenyewe pia, umenielewa? Inaweza ikawa sio kwa mtu mwingine, lakini kwako binafsi mwenye umepokea unaiona kama thamani tayari.
Hivi mpaka sasa hivi tuna awards ngapi hivi?
Mimi kweli sita kudanganya, mi nina award kando na za shule zile za high school, primary zote na zile nimefanya watu wengi wamewin.
Ndio.
Yangu personal niko na moja ya niliweza kuawardiwa kama best talent manager and events coordinator Mount Kenya.
Moja peke yake. Ndio.
Zilikuwa ni Talentpreneur Awards.
Ndio.
Yeah, na nilipatiwa kama honor awards, sio award za kupigiwa kura, ilikuwa ni honor.
Kumbe hivi KAYFAR ni mpenzi wa mziki wa zamani ama wa kisasa?
Mimi ni mpenzi wa mziki mzuri, ya kizamani, ya kisasa, yote, bora mziki mzuri tu, mi nakaa nao sawa.
Hiyo imeniweka sawa. Nataka tuzungumzie Gengetone. Ni moja katika wave ambazo zimeteka soko ya Kenya na wengi wanazishukuru kwa kusema kwamba ziliondoa Niger na Bongo Music kwa market ya mziki wa Kenya. Unahisi kwanza hili nina ukweli gani?
Mi sioni kama ilikuja ikaondoa, nahisi tu ilikuja hiyo wave ika take over zaidi, but haikuondoa mziki wowote. Sema wenye kufanya ule mziki walipungua kwa ile kasi, hawa wakaja kwa wingi, yani unapata miziki ilikuwa inatoka back to back. So mziki unapokuwa unatoka back to back, watu wengi wanau digest more than miziki inayotoka slow. Ni kama msanii tu anavyokuwa, msanii akikua, akitoa nyimbo moja apumzike, wengine wanatokea na wanakwenda, we utakaa tu pale, lakini ukitoa back to back, back to back, bado unazidi kukumbatia mashabiki wengi.
Wow, so huyu mziki nahisi na wewe utakuwa ni mmoja katika watu walioupenda Gengetone. Ukiambiwa upewe msanii wa Gengetone award, utampea nani?
Mi siwezi kutoa award kwa wasanii wa Gengetone kiukweli nitakudanganya kabisa kwa sababu mi ni mtu mmoja napenda kufuatilia maadili ya kijamii, unaelewa, na nitakuwa mimi ni muongo sana nikisema nitapea msanii yoyote award.
Kwa nini?
Unless nipewe wasanii kama Jua Kali wale waloanzisha, lakini sio hao wenye wamekuja kuimodify ikawa vitu vingine tofauti.
Wanaosema kwamba Gengetone inapotezea heshima mziki wa Kenya, lina ukweli gani hili?
Ni ukweli inaipotezea kwa njia fulani kwa sababu unajua pia lazima tuangalie jamii yetu iko na kina nani. Unapata kuna wazazi, so sio mziki ambao kwamba pia unaweza ukawa na mzazi pale na mkasikiliza kirahisi, unaelewa? So inaipotezea ile, inapotezea mziki wetu wa heshima pia, kiukweli.
Wow, nimependa hiyo. So wasanii wa Gengetone, KAYFAR yuko na ninyi.
Sema wengi ni marafiki zangu pia ukweli.
Oh, okay, mi nataka kujua KAYFAR ni mtu wa Totos?
Sija kuunderstand hapo kwa watotos.
Totos ni kwamba anapenda kina dada sana, yaani anapenda mademu kiufupi.
Ni kweli, unajua si sote tumetokea kwa madem, so mpaka tuwapende, tusipowapenda ukweli, ya hakuna sababu ya sisi kuwachukia na hawajatukosea sehemu yoyote, unapata?
Ndio.
So mi nawapenda.
So ni kuwapenda kimahusiano ama kuwapenda mapenzi ya kawaida?
Kuhusu mahusiano ni tofauti, kupenda watu kwa njia tofauti pia, mahusiano ni tofauti, hiyo inakuwa ni private part of someone.
Wow. KAYFAR ameoa? Mbona kigugumizi mzee?
Ukweli sijaoa, siwezi nikakudanganya sijaoa, lakini niko kwenye mahusiano, unapata? Na very soon pia nitawaita kwenye, nitakuwa nafanya harusi soonest.
Oh. Wow.
Yeah, nafikiria mwaka huu hauishi, nitakuwa nafanya harusi.
I wish to be there. Hii ni exclusive interview kabisa. So tunapozungumzia katika sekta ya watu kumanage wasanii na ama kutoa awards, nilikuanzia hivyo kwa kukumbusha history iliyotokea mwaka 2017. Sijui kama unazikumbuka Mwafaka Awards, kwa sababu nilipopitia niliona ni mmoja katika watu waliohudhuria kuandaa mashindano haya.
Yeah, yeah.
Mwafaka Awards. Unamjua Digioro?
Namjua ni rafiki yangu sana, kando na urafiki ni ndugu yangu na is one of the mentors ambao wameni mentor mimi kwa ukuaji wangu, unapata? Ni baadhi ya watu nilikuwa nakaa nao kupata madini zaidi ya sanaa.
Hivi record label ya Watanashati Classic ina mademu wangapi na ina wasanii wangapi ndani kwa ujumla?
Wasanii wenye kuja kurekodi ama wasanii wetu?
Unamiliki lebo yako inamiliki wasanii wangapi
So far ni Jaisol.
peke yake mwenye amelaunchiwa juzi?
Jaisol ndio msanii ambaye tunammiliki sasa hivi, tuko na uhalali wake kabisa 100%.
Hivi kuwa hujasaini msanii wa kike yeyote ama hujaanza na msanii wa kike, inaweza nikaifananisha na kuwa yaliyomtokea Didiero. Unaogopa mademu maybe?
Hapana, sio eti tunawaogopa. Unajua kila kitu ni process. We never know kesho, kesho kutwa ni eti sijapata mtu msanii wa kike ambaye tunaweza tukasema huyu tuko naye rasmi ama tutakuwa naye. Ila akija kutokea in future naamini tutakuwa naye.
Mi na nikutoe nje kidogo. Unajua mtu yeyote katika maisha huwezi ukaishi na sifa, kila mtu aweza akakusifia, na naamini hakuna mtu anayependwa na kila mtu. Inasemekana kwamba mbali na jina ulilonalo na ukubwa ulionao, KAYFAR huwa havitumii kama kuwasaidia watu bali kuwavunja. Ni kwamba anaposaini msanii ni kweli anasifia watu, oh, anasaidia, but at the end of the day ni kuwatumia na watumia. Tuwaweke sawa watu wanasema hivi.
Unajua kwanza huwezi ukatumia mtu mwenye hana cha kutumiwa, unapata? Mbona usigeuze hiyo kauli yako iwe wao wasanii wananitumia mimi kwa ajili ya kutengeneza njia zao.
Si ni wewe unawamanage? So inamaanisha wewe wanasema wao ndio unawatumia.
Unajua kuhusu kutumia msanii sijawahi kuunderstand kwanza. Nataka unipe mfano ya msanii yeyote mmoja mwenye kauli hiyo.
Aha, nakupea mfano mdogo. Unajua mimi bana, Ndoto Yangu TV huwa hatuendangi side aside. Tunaendanga direct. Kuna msanii ambaye ulikuwa unafanya naye kazi. Sasa hivi umetuambia kwamba kwenye record label yako kuna Jason ambaye umemtambulisha juzi.
Yeah.
Inasemekana kwamba ulikuwa na msanii anaitwa Nasizu Murume. Kwanza alikuwa?
Nasizu alikuwa ni rafiki yangu, alikuwa ni kama kaka yangu, na tulikuwa tunashirikiana kwa vitu vingi sana ikija ni kwa sanaa, unaelewa? Na licha ya yote yeye alikuwa much more of kujisimamia zaidi, unapata? Mimi nilikuwa namuelekeza, nilikuwa mimi kazi yangu ilikuwa kutoa brand yake nje, Kutoa ile brand yake iende nje, umenipata, kwa sababu alikuwa ni artist wa hapa tangu alivyogunduliwa na Churchill.
Mm. Mm. Mm.
So na mimi nikamwambia mimi nina uwezo wa kufanya brand yako ikatoka hapa ikafika sehemu nyingine, na ndio ilikuwa role yangu kubwa sana kwa Nasizu, unaelewa?
Mm. Mm.
Eh.
So mi ninavyosikia huku mtaani wanasema Nasizu hujamsaidia kwa lolote.
Mm, mm,
Kwa sababu gani? Nasizu kando na kugunduliwa na Churchill na kujua kipaji chake, wewe ulipomuona kuwa huu mwamba na kitu ambacho kinaweza kuninufaisha, ulisema mbona nisiishi na yeye tu, kaamua mchukue mwana kanyonywa, kesho kesho kutwa leo hatumuoni Watanashati, na sasa hivi hata wajui mwana anatembea na slippers huku mjini.
mm, mm, mm. Kwanza ningetaka nikurekebishe kwa hiyo kauli yako. Mi sikumuona Nasizu kwa Churchill pale ndo nikamfata yeye.
Mm.
Nasizu mimi ndiye alinifata mimi.
Tuweke wazi.
Alinifata mimi, na wakati alinifata hakunifata kwa ishu ya mziki kwanza, alinifata kwa ishu ya mavazi.
Mm. Mm.
Watanashati nilikuwa nina kampuni ya nguo, tulikuwa tuna design manguo nini na nini, so alikuwa anapenda mavazi ambayo kwamba tuko nao, nikawa namtumia mapicha kwa WhatsApp nini, akakuja tukapatana.
Mm. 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 Mm.
Tulivyopatana akaniambia ilikuwa birthday yake iko karibu.
Mm.
Kando na birthday yake kuwa karibu, nakumbuka time hiyo alikuwa ndio amefanya interview akiwa na Alikiba. So ikawa hana pia namba za Alikiba, unapata, na anataka wazungumze.
Mm. Mm. Wazungumze.
So relationship yangu kubwa na Nasizu ilianza kuingiana pale, pia yeye alivyogundua huyu mwana anaweza yes, umenipata.
Mm. Anaweza kanifikisha mahali fulani. Mm.
Na hapo na mimi pia nikamuona kama brother, nikaona ako na talent, nikamwambia hey bana bro, kiukweli tukishirikiana we can do bigger things, umenipata, na ikawa hivyo.
Something. Mm. Mm.
Mm.
Na sasa hivi ako wapi? Ni nini chanzo kiliwafanya nyinyi muachane? Na sasa hivi hatumuoni tena, hamfanyi kazi pamoja.
Mm.
Unaweza kuweka sawa wananchi ambao walikuona wakati maybe unamchukua, unafanya naye kazi afu ghafla tu mwana amepotea.
Unajua kuna tofauti ya wakati namchukua. Mimi sikumchukua, nataka urekebishe hiyo kauli yako.
Okay, wakati mnaanza kufanya naye kazi.
Unanipata? Ukizungumza watu ambao mimi nimewachukua Nasizu sikumchukua.
Eh. Mm.
Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Mm.
Sawa, tumwache Nasizu kwanza. Kofi Mashete ako wapi?
Kofi Mashete yuko. Kofi Mashete ni msanii ambao bado nina uhusika wake, bado na ni kijana mimi ndio nilimtoa, niko na najivunia kabisa kumtoa na kumtambulisha pia kwa jamii na akapata nafasi nzuri.
Mm. Mm.
Kuna rafiki yangu mmoja pia alikuja akaniambia mimi ningetamani kumpatia Kofi Mashete nguvu, nikamwambia why not?
Mm. Mm.
Kofi una feel vipi? Akaniambia ana feel ako poa nini, kwa sababu hiyo management iko Nairobi.
Mm.
Akaniambia yeye ana feel iko poa kabisa, mikataba ikakuja, nikacheki, akacheki mwenyewe, akasema yeye ako fresh, akasign, mimi nikadhibitisha, nikamwambia okay, vizuri kabisa, kijana wetu acha pia tuone anasonga, umenipata?
Ako fresh. Mm. Mm. Mm.
So ikawa hivyo, ila bado nakuwa na umiliki, ile respect yangu as a father ipo siku zote, yeah, kwa Kofi Mashete, na yeye anani respect, yeah.
Mm. Mm. Mimi wakati nilifanya naye interview by the way kwenye siku ya kulaunch Jsol.
Mm. Mm.
Nikamuuliza kuhusu same same question kuhusu uwepo wake ndani ya Watanashati.
Mm.
Akaniambia kwamba hayupo lakini we ni kama baba.
Mm.
Unajivunia nini kwa Kofi Mashete?
Najivunia kwa sababu anajielewa. Unapata kitu cha kwanza. Unajua wakati unaona mtu anajielewa na anaweza akajisimamia na akailinda kauli yake na akaheshimu kauli yake, nitajivunia hicho.
Mm. Ndio.
Licha ya kujivunia kitu kingine zaidi. Unaona, unlike mtu mwingine, akishapata hiyo nafasi, pengine ndiye anatoka anaanza kusema, hata kwenye nilikuwa, hakuna mpango wowote, unapata hawana uwezo, wako hivi na hivi, so na respect hiyo.
Mm. Mm.
Na najivunia nikimuona yuko sehemu, whether yuko kwa ajili ya Watanashati ama kwa ajili ya ile kampuni ingine ile yake, mimi najivunia, unapata?
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Nikutoe kwa Kofi Mashete. Ninao wengi leo, list ni ndefu. So utanieleza, so long as nimekupata, lazima tu clear hizi airwaves ambazo zinatangaza habari ambazo zisizo na uhakika, kwa sababu Ndoto Yangu TV ni chemchemu ya habari zinazoaminika.
Mm. Mm.
Inasemekana kwamba Kofi Mashete hakuna kitu umefanya, ni kujigamba unajigamba tu.
Mm.
Huyu mwana baba yake kwao wanamkwanja sana, kwa sababu baba yake ni bishop, afu yeye mwanamke ambaye amemuoa ni mtoto wa MP.
Mm. Mm.
So ni kwamba hata zile interview unazombukia huko Nairobi unatumia tu mkwanja wake, afu unajiweka nyuma unasema Watanashati Classic Presents.
Mm-hmm.
Iko sawa hii?
Kwanza mimi hakuna msanii kwa timu yetu ambaye ashawahi nipatia pesa, kwa wale wasanii wote ambao tumefanya na wao.
Unanipata?
Eh.
Nataka nikuweke sawa kwa hilo, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, simjui babake Kofi Mashete mpaka saizi niko naye, mtu namjua ni mamake peke yake.
Eh. Mm.
Na nikikurudisha back kwa history ya Kofi Mashete, hata ukiangalia kwenye ukurasa wangu wa Facebook nini, uangalie TBT zake, unanipata?
Mm. Mm.
Na kitu kingine, Kofi Mashete ndo walinifata, Kayfar, tumeona uwezo wako, inawezekana hivi na hivi, na mimi ikawa mpaka pia mimi ni prove uwezo wake, ndo tukawa tuko na Meru Got Talents.
Mm. Mm. Ndio.
Kofi akawa anakuja daily daily daily, nikaona huyu jamaa ako na kitu fulani, umeelewa?
Mm. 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 So nasikia kwamba chanzo cha kuwa wewe wasanii wako huwa hawaendelei kwa sababu wanakuja wewe unawatumia kama manufaa yako. Ndio maana hata social media platforms zao hazina nguvu. Licha ya kuwa Kayfar ana connections nyingi. Mimi nilipitia kwenye ukurasa wa Instagram ya Kofi Mashete, hakuna hata star moja amemfollow. Licha ya kuwa management yake ina watu wakubwa wakubwa na kuwa kwenye jamii watu wanaiangalia hii kitu sana. Unajua inaenda inazunguka nje afu inarudi pale pale. Mbona huyu mwamba hana connection yoyote? Hii ipoje hii?
Mi si nimemfollow.
Wewe hujamfollow, ingia Instagram, hujamfollow, afu ni mwanao huyo.
Mi nimemfollow, mi nimemfollow.
Eh.
Yaani ningetaka hiyo pia uende ucheki vizuri.
Mm.
Mi sio mzuri wa kufuatilia nani wamefollow nani, nani wame unfollow nani, lakini mi nachojua jamaa yuko vizuri.
Mm. Mm.
In fact ana followers wengi zaidi ya wasanii wote tukizungumzia hapa Meru ama Mount Kenya.
Mm.
Kofi ndiye ana followers wengi sana kwa Instagram yake, unaelewa?
Mm. Ndio, lakini hajafollowiwa na msanii yote mkubwa.
Sasa mi hapo sijui, unaelewa, hapo siwezi, unajua mi similiki akaunti yoyote ya msanii wowote naweza kwenda kufollow Kofi Mashete, umepata? Similiki kabisa.
Ndio. Okay, so kidogo kwa sababu tumekushtukizia, tusi waste time yako sana. Tuzungumzie msanii mpya ambaye umemsign Jason. Lakini kabla sijaenda kwa Jason, Silver Boy. Huyu mwamba yuko wapi huyu?
Sijui yuko wapi kiukweli.
Mimi nimesikia kwamba huyu mwamba kwao wameuza shamba, babake na mamake wakamkabidhi kwenye mikono yako, lakini ulichokifanya mwisho wa siku ni mwana unamuingiza sijui Illuminati. Hivi kwanza wewe ni Illuminati?
Mi nasikia sikia tu na wewe, hata hizo issue sijui ndugu yangu.
Mbona tuna hangi hivi?
Ningekuwa Illuminati si saizi ningekuwa na disappear na kureappear, si ni ukweli? Ningekuwa napambana na ng'ang'ana na maisha kutafuta pesa kweli, si ningekuwa niko nazo za kunitosha. Sasa ningekuwa tu na relax tu na nasema mavitu, magari yakuje, manini yakuje, singekuwa napambana kufanya vitu viende sawa.
Eh. Mm.
Sijui kama unanielewa.
Mm. Na ni kweli ulikula pesa ya huyu kijana?
Yeye alikula pesa yangu ama mimi nilikula pesa yake? Kuna vitu viwili tofauti ambavyo sijui kama mwenye anakuelezea hizi vitu wewe unapokea na njia tofauti.
Eh. Okay, anyway, kiufupi sio mimi naongea hii. Watu wa Meru wanaweza kuwa mashahidi zangu. Ilikuja kwenye mitandao ya kijamii pamoja na media za hapa Meru. Wanasema kwamba huyu mtoto waliuza shamba kwao wakampea umsaidie wewe umpushi kimziki kama wanavyokuamini uwezo wako, lakini mwisho wa siku ulichokifanya ni kwamba ulikula pesa, mwana akatoa video 4 na miziki 4, pesa ikaisha, mtoto hatumuoni, kashapata depression huko, siku hizi hayuko.
Hiyo ni habari mpya sana kwangu. Kiukweli mimi hata sijui kama wako na shamba, kitu cha kwanza. Unanipata? Sijui.
Mm.
Namba 2, ule mwana hakuna siku hata ashawahi nipea shilingi. Kwanza alikuwa anaishi kwangu, kitu cha kwanza.
Mm.
Mimi ndo namlisha daily, movements zake daily, mpaka kumbadilisha kwenye mavazi bila kupewa chochote hata na mzazi wake.
Mm. Mm.
Mimi personally tulienda mpaka nyumbani kwao. Si kwenda peke yangu, tulienda na Danny Prince, tulienda na mkurugenzi Alex Naibei, na tukaangalia pia maisha wanaoishi, ndo ilichangia mimi kumwambia aje mjini tuweze tukakaa pamoja.
Mm.
Umenielewa? Tukizungumzia videos zake, video sisi wenyewe tuligharamika pesa zetu mfukoni, zile tulizozishoot, that's why ziko kwa akaunti yetu ya Watanashati.
Mm. Mm. Ndio.
Hakutoa shilingi hata moja.
Moja. Mm.
Unapata kuanzia kwenye mavazi tulivyomkombolea yeye, yani in short, kwanza alikuwa town hapa hajui mtu.
Mm.
Umenipata? Na jambo kama hilo wakati mwingine ukitaka kudhibitisha, nafikiria namba zake ziko nazo bado.
Mm.
Ni mwana hata ni juzi juzi tu amenipigia simu nini, taka muda mrefu amekuwa akinipigia kwa kuomba msamaha kwa vitu vingi vilivyofanyika na kutaka tuweze kuonana nini na keti nao chini, lakini sema harakati zangu zinakuwa busy pia.
Mm. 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 Mm.
Nafikiria ni vizuri wakati mwingine tukiwa tunazungumza hapa, naweza nikakupatia namba yake wewe tuweze kumpigia.
Mm. Si tumpigie, si ndio? Tumpigie saa hii.
Uko na namba yake?
Nahisi mimi nitakuwa nayo.
Sawa.
Tunakosaje huyu? Tuweke sawa hao watu. Ni Silver Boy. Hatushindwi jambo, wana Ndoto Yangu.
Sorry, the number you have dialed
Muona kishapotea mjini huyu.
Ayomedi. Ayomedi. Kuna namba Silver alitupigia nao juzi.
The number you're trying to reach is currently busy.
Zote ni mteja bana.
Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Ako ni huyu ndiye ana call huyu.
Nahisi imeingia hii. Acha tumsikie. Ala, Silver Boy.
Hello. Oh, Medi.
Inakuwaje bro?
Ah, safi kabisa.
Mzima?
Mzima kabisa, kwema.
Nashukuru. Huyu ni Melody Arts kutoka Ndoto Yangu TV.
Aha.
Uko hewani hapa, watu wote wanakusikia.
Ah, niko hewani.
Hapa sasa tuko pamoja na mkurugenzi wa Watanashati, huyu Kayfar. Unamfahamu kwanza?
Vizuri sana mwanangu.
Hivi Kayfar ni nani kwako kwanza?
Swali lenye utata lakini
Usishindwe kujibu mtoto wa kiume bwana, kuwa wazi.
Asa mimi hamna swali litanishinda ndugu yangu. Wewe unajua kabisa mambo yangu.
Nieleze sasa nani huyu?
Hata Kayfar ni kama mzazi, mwanzilishi, mzinduzi, yani rasmi kabisa wa Silver Boy, umenielewa eh? Na zaidi kama familia ya
Wanasema kwamba habari ziko mitaani ni kwamba wewe ulienda kwa interviews ukasema kuwa alitaka kukuingiza Illuminati na alikunyonya pesa za shamba mliuza. Lina kweli hii?
Hayo maneno unajua watu lazima mwisho wa siku watu waongee bana.
Lakini inasemekana ni wewe ulienda kwa social media ukasema, hebu waweke wazi wana Ndoto Yangu.
Unajua Waswahili wanasema vipi? Yaani wanasema kabisa mavi ya kale hayanuki, umenielewa?
Aha.
Ina maana kwamba yaliyopita, yani kuzungumzia leo ni mambo kabisa ambayo hayana msingi kabisa. Sijui unanielewa? Kwa sababu ili zile ni tofauti zilitokea tu kwenye biashara. Unajua kawaida ya biashara lazima kuwa na tofauti mwisho wa siku kutokee hiki kile, lakini mwisho wa siku unajua akili ya binadamu na moyo wake ndio huamua mwisho ama hatima yake itakuwaje.
Hivi wewe ulitoka Watanashati kwa nini?
Mimi sijatoka wala mimi ni mtanashati damu, unanielewa eh?
Lakini anasema we haupo. Anakusikia yeye mwenyewe anasema we haupo.
Nani Sasa labda useme siko chini ya management lakini sijatoka, si unanielewa? Kuna tofauti kwa sababu ningekuwa mimi sio mtanashati, labda siku nyingi singekuwa nahusika na labda kupigana simu, kujuliana hali, sababu tofauti na kazi kuna ule ushikaji, yani kuna ule ushikaji kabisa, tofauti na kazi.
Nikuulize.
Sema sasa tofauti zimeendelea kikazi, kibiashara, lakini yani sisi chini ya carpet sisi tuko sawa kabisa, si unaelewa?
Nikuulize. Ungetamani kurudi Watanashati? Ama ningekupea nafasi mwambie neno moja Kayfar, nakusikia kupitia Ndoto Yangu TV, ungemwambia nini?
Unasemaje?
Anakusikia Kayfar, nimekupea fursa, mwambie kitu kimoja.
Sasa mimi nitamwambia hivyo wakati mimi siku zote naongea naye daily, kwa sababu mwisho wa siku yeye ni mkurugenzi, yeye ni mlezi wa vipaji, sijui umenielewa?
So hutaki kurudi, sio?
Sasa mimi kurudi, sio kwamba nikisema sitaki nitakuwa nasema vibaya, kwa sababu bado namhitaji kwenye utendakazi wangu, lakini sasa hii mimi Silver ni mtu ambaye nazidua lebo very soon, umenielewa?
So Silver Boy, hii ni exclusive interview kabisa, unazindua lebo yako.
Nazidua lebo kabisa, na mwisho wa siku hata ninafanya maandalizi ya studio nimalizie kazi yake. Alafu kama sikosei mwezi huu wa tatu nitakuwa nazindua kabisa rasmi sasa lebo yangu, umenielewa?
Shukrani sana, shukrani sana kwa time yako boss.
Wacha nimsalimie brother.
Ebu.
Ni aje?
Safi mkurugenzi.
Niko vizuri kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu na pongezi sana kwa lebo yako yenye unazindua.
Wow, nashukuru meneja.
Mwenyezi Mungu akubariki pia. Ni furaha yangu nikiona vijana wangu wale niliwapambania wanafanya pia kitu kwa maisha yao, pia wapambanie watu wengine pia.
Kabisa ndugu.
Naam.
Yeah, mimi nashukuru kabisa pia, umesikia pongezi zipo, mwisho wa siku wewe ni mlezi kabisa, umeona eh?
Asanti sana.
Na pia tunashukuru kwa kazi kubwa ambayo tunaona unafanya. Unajua labda tuseme kabisa kama sio wewe kabisa muziki wa Meru usingekuwa sehemu ambayo sasa hivi upo, umeona?
Naam. Ni kweli.
Ndio maana wasikia wanasema mwisho wa siku utabakia pale pale, yani ukweli haufutiki, umeona?
Ni kweli.
Umeshikilia sana sanaa yani.
Ni kweli kabisa.
Na tunafurahia kuwa na mtu wa maana kama wewe, kwa sababu mwisho wa siku tunakuhitaji upande wote, marketing, yani hizo miche zote bado lazima ukiongea lazima uongee Kayfar, unaona?
Ni kweli.
Yeah, sisi tunashukuru kabisa, tuko wazima.
Naam, kuna jambo moja ningetaka uwatatulie kwa sababu waandishi wa habari wamenifuata hapa wakaniambia eti sijui uliuza shamba ukaniletea pesa.
Aha.
So sijui hiyo issue, hebu bwana mtangazaji hapa, hebu mwekee sawa.
Silva,
Oi. Oi.
usifiche mwanangu, wewe kuwa muwazi, kwani anakutisha huyu?
Sasa mimi sio kwamba tunafika chochote. Unajua mwisho wa siku mimi hizi mambo na interview nimezoea, kwa hiyo siwezi kuwa labda useme naoga kuna kwenye live au naogopa mashabiki, kwa sababu najua mashabiki wako live wanasikiza, umenielewa?
Ndio, tuambie, uliuza shamba ama hukuuza?
Lakini ukweli siku zote unabaki ukweli. Hayo ni maneno tu, hayajawahi kaa yakatokea, umenielewa?
Sasa mimi nitakutafuta kwa wakati wangu. Inaonekana unamuogopa Kayfar.
No, mimi siwezi kabisa, ule ndugu yangu siwezi kumuogopa, lakini kiukweli hayo ni maneno tu, kwa sababu mwisho wa siku tunaongea, lakini hayo ni maneno tu, yaani haijawahi kaa ikatokea, na sidhani itakaa itokee, kwa sababu mwisho wa siku Kayfar, mimi sidhani kuna msanii amesapotiwa na Kayfar kupitia pesa zake eti akamuonga hela labda au akauza kitu ampe hela ndo ammarket au amfanyie management, umenielewa?
Nitakuja. Ndio.
Na Kayfar ni mtu amepambana sana kunikuza mimi. Mimi nakumbuka sana yani sehemu tumetokea, tumepita ugumu mara nyingi, alijinyima yeye ndo sisi tupate, umenielewa?
Basi mimi nitakutafuta unieleze hayo yote. Ache Silva, mimi nitakutafuta tumalizane na wewe. Acha nimalizane na mkurugenzi basi. Shukrani kwa time yako.
Nashukuru pia kwa interview, nashukuru kabisa.
Aya, karibu. Huyu kama alichoma huku nje. Atakuwa anakuogopa huyu.
No, sio kuniogopa. Sidhani unajua mtu mimi anafaa kufika sehemu ya kuniogopa. Ukweli unajua upo, na siku zote wenye ukweli wanaujua. Unapata binadamu ni binadamu siku zote, wataongea kitu tofauti. Hata sasa hivi tunapofanya interview hii, kuna mtu nje anasema Kayfar anafanya kitu fulani, wakati ule mtu hata hanijui mimi. Na wengi mimi kitu nilipenda, wengi huongea negative kwangu ni wale watu hata in person hawanijui, hawajawahi kutana na mimi, yani wananisikia tu, ni ile perception. Unanipata? Yeah.
Mimi nataka tumzungumzie huyu msanii wako mpya kabisa, Jaysoul. Kwanza unajua umechukua muda mrefu sana kuja kuchukua msanii wako ukammiliki kabisa na ukampea mikataba. Na nakumbuka nilizungumza na MC Tash. Sijui kama unamfahamu, wa Weru TV.
Namfahamu kabisa.
Akaniambia kwamba umekuwa ukisaini wasanii na wanaondoka, awe na imani ama na matumaini ya kwamba huyu Jaysoul hutamwangusha na umempea mikataba kabisa akasaini.
Yeah, unajua tunavyozidi kuwa, mi nimekuambia kitu moja tofauti, sijawahi kusign msanii wowote contract kwa utendaji kazi wangu. Hata umemsikia Silva hapo amekuambia kitu kimoja, na sijawahi kumuitisha msanii yeyote ambaye yuko karibu na mimi pesa. Unanielewa? Wa nje ndio wananipa pesa kibiashara. Kuna wasanii wa nje mi nafanya nao kazi, wakubwa wakubwa wa nchi tofauti tofauti wananipatia pesa, nafanya promotion ya kazi za, ila wangu wale wenye wako na ukaribu na mimi.
Zake.
Hata saizi tunavyozungumza Jaysoul yuko hapa, si ni ukweli? Ni shahidi kama kuna pesa zozote ameniletea mimi akaniambia Kayfar fanya kitu fulani, yuko hapa atazungumza.
Oh, Jaysoul.
Ayomedi yuko hapa. Unanipata?
Hawa wote nitazungumza nao. Tumalize na wewe.
So unaelewa kitu
Nataka unipee vitu vitatu vikubwa vilivyokuvutia kwa Jaysoul kufanya wewe umpee mkataba kabisa asaini wakati hujawahi kusaini msanii yoyote.
kwanza kitu unajua mpaka uangalie kila mtu ambaye uko naye, umenielewa? Kuna level tofauti tofauti. Jaysoul ni mtu amesoma. Unajua pia kudeal na mtu ambaye amesoma na anaona mkataba, anauelewa mwanzo mpaka mwisho, ni rahisi akaupitia akaona hapa huu mkataba uko sahihi na akaamua otherwise. Unanipata?
Ndio.
Kitu cha pili, Jaysoul ni mtu mzima. Mimi kwa kukaa kwangu naye nimekaa naye 5 good years. Walivotoa Despacito, wakaja wakaniambia bwana bro, tuko na hii kazi nini, tukaanza kupush na wao. Ever since amekuwa discipline kwangu. Ndio mimi huwa namkosea wakati mwingine kwenye process za kugombana, kuna mivutano, lakini yeye ni mtu pia ananyenyekea, ananiambia bwana bosi, ukweli hapa umenikosea hivi na hii na hivi.
Na hivi.
Yaani ni mtu pia hawezi weka kitu kwa roho yake, atakwambia. Umenielewa? Alafu kwa baadhi ya watu wenye nilikuwa na feel angeweza kunitukana hata kwa mitandao ni Jaysoul. Hiyo miaka yote tumekaa naye hakukuwa rasmi Watanashati. Sema akiona mimi nafanya kitu fulani kinahusisha Watanashati, yeye ni mstari wa kwanza kuwa pale. Umenipata?
Ndio.
Nikimwambia tunaenda sehemu, yuko pale, yuko pale, lakini sio msanii wa Watanashati rasmi, unapata?
Ndio. Ndio.
Na hajawahi kutoa nyimbo tangu anafanya Ile cover ya Despacito. Apart from hizi collaborations amehusishwa plus na Vivian nini tukamuhusisha, so ikafika siku tukasema tupige shughuli sasa one time, unaona.
Vitu vitatu hupendi kutoka kwake.
Kwanza ako na changamoto, ni ako na changamoto, ni
Zipi hizo? Choma.
ako na changamoto kwa sababu okay, si, ni perfectionist. Unajua kuwa perfectionist ni changamoto kwa sababu hata kuvaa anaweza chukua saizi, unaweza kuwa unamsubiri, umemwambia 5 minutes tunafaa tufike mahali, haitakuwa 5 minutes. Umenielewa?
Ni mvivu kiuvu.
Si uvivu, nasema ni perfectionist, yani anataka kuhakikisha kila kitu iko sahihi kabisa, hata kama ni kubrush meno atarudi arudie tena, unapata kama ni mafuta atarudi, sijui kama unanielewa. So mimi ni vitu vinaniudhi kwake kwa sababu mi nimezoea maisha ya we fresh, piga viatu one time tuchomoke, unapata.
1-1. Ya pili.
Ya pili ni kwamba ule dogo anaimba sana mpaka saa zingine mimi inanipatia changamoto, naona ntawezana na huyu jamaa kweli, unapata ntawezana naye, ni ubora, lakini kwangu mimi sasa unajua kwangu mimi inanipatia ile changamoto mpaka nahisi nimwambie inabidi upunguze, piga breki kidogo, usiimbe sana hivyo, unanipata, kwa sababu mi ndio napata tabu, kwa sababu lazima huko kuimba anakoimba kutoke kabisa, watu wajue jamaa anaimba.
Huo ni ubora wake Kayfar, usituchanganye. Mimi nasema vitu vipendi. Upendi yani. Uwezi unampoteza. Wajua.
So unajua changamoto ni kwangu, kwa sababu ataimba alafu arushe mziki hapo, umesikia mkurugenzi? Nimesikia.
Ya tatu.
Unanipata? Ya tatu tu tuseme changamoto ni eti anapendwa sana na mademu, unapata? Ni kitu hainifurahishi pia.
So unamuonea wivu huyu mwana.
Sio wivu, sio wivu, ni eti unaangalia kuna kazi, kuna mademu, mwisho wa siku binadamu ni binadamu. Unapata? So kupendwa kwake wakati mwingine naiona kama changamoto kwake. Muda mwingine inabidi nichukue muda mrefu kuketi naye nimwambie bwana, hawa masista du hata kama wanakuja inabidi unapigia breki kidogo, unawapigia breki, usikubali.
Una push back.
Hiyo ni changamoto, unaona?
Vitu vitatu ambavyo akiviona kwa msanii KAYFAR Watanashati aweza akafanya naye kazi kabisa.
Kwanza ni msanii mnafiki, mfitini, anaongea hiki, kesho anaongea hiki tofauti, anageuza haya maneno, anayaweka hapa, unanielewa? Kitu cha pili, msanii muongo. Unajua kuna msanii muongo atakwambia, kuna dili iko sehemu pale wakati hakuna, unanipata? Ama fulani amefanya na hajafanya, unanielewa? Huyo ni msanii muongo. Kitu kingine cha tatu ni msanii ambaye hayuko discipline. Discipline, kuna wale wasanii wanajisikia wao ndo wanamiliki dunia, unapata? Humwambii chochote, hata wewe sahii kwa interview hapa angekuwa na amekuvimbia unataka nini, unaelewa? So mimi hivyo vitu vinaniudhi sana kwa msanii.
Ndio. So mtu hana kipaji, hajui kuimba, lakini akawa na discipline kabisa, sio mnafiki, haongei uongo, ako tayari kufanya kazi na KAYFAR.
Mtu hana kipaji, unajua kwanza kipaji pia mpaka kiwepo, as much as watu bado wanafunzwa, lakini mpaka uwe at least uko na kipaji. Unajua mi huwezi ukaniambia kama mzee wetu hapo Hamisi BSS hapo kwa gate, nafikiria huyo umeniambia
Huyu Ageta ameniambia wewe ni mnafiki.
amekwambia mi ni mnafiki, huyo amekufungulia huyo. Ananiambiaga bwana brother, mi naimba sana, naimba sana, unaelewa? Huwa ananiambia, mi namwambia unaimba sana, namwambia unaweza jaribu vitu vingine tofauti kando na kuimba. Unaelewa?
Unamkatisha tamaa.
Simkatishi. Ni kwamba unajua nakuwekea kwa point kwanza mpaka kuwe kwanza kuna kipaji kwanza.
Oh, hiyo nimeielewa. Mimi nataka niagane na wewe uweze kuendelea na safari yako. Nitajie wasanii wako watano bora Meru.
Meru. Kwanza J-Soul. J-Soul ni msanii bora sana kwangu sasa hivi.
Wa pili?
Wa pili Kofi Mashete ni msanii bora pia kwangu.
Watatu?
Nasizu ni msanii bora pia.
Wanne?
Wanne kuna Nati Mwalimu ni msanii bora pia. Unaelewa?
Watano?
Malegend, Man Kenywa ni msanii bora pia.
Watatu wote wametoka Watanashati Classic. Anyway, thank you so much for your time bro. Till next time. Shukrani sana. E bana, moto so wa kawaida wa KAYFAR Watanashati, huyo ndiye CEO. Kila unaposikia Eyo Medi.
Niko na J-Soul hapa,
Nakuja kupiga na yeye story dakika 0 naja. Unaposikia Ayomedi sijui Watanashati Classic, huyo ndio yuko nyuma ya hizo kazi zote. So endelea kuwa nami. Leo tunaenda kupiga exclusive interview tena na msanii wao mpya kutoka Watanashati Classic ambaye ndiye J Soul. Fuatana nami. Thank you so much.